MTOTO PORI, yeah. Maisha yake si ya kawaida.
MTOTO PORI, maisha magumu kapitia, alitupwa na mama, zamu ya kafara ilifikia.
Matembezi. We Matembezi. Matembezi.
Chukua, tumekulea kwa uangalizi mkubwa. Kwa sasa tunakupa nguvu yako, tutakugea nguvu. Hizo nguvu zitafanya chochote unachokitaka ukipate, ila hizo nguvu usizitumie vibaya. Sisi tumekuchagua wewe uwe mtetezi wa wanyonge.
Wewe vipi, mbona unalala hapa?
Umerudishia? Au vipi? Umerudishia mali yangu vipi?
Kurudishia? Kurudishia nini?
Unajua Kiswahili. Yaani amechukua bila kushika bega, amechukua tu. Anajisikia tu vitu chini huku chini, nikiangalia nakuta yani kwa Mungu fresh, unajua ile.
Unaangalia kitu gani? Basi sikuelewi.
Sasa nimechukua huku yani tulia tu pale, nimetoka klabuni kule kwa manani wewe, mama nani pale. Kule mama Shaka kule Msaulongo. Ndio zangu pale nimekuwa mitungi, nataka sasa nitoe kitu nipunguze Upepo sasa kuna nilivi ndo mkuta na katoto kama wanafunzi nikiwa nako kama kama piga sori sori fanya hivi hapo, kushtuka pale hakuna, wameondoka nayo geuka nyuma huko tena kaacha upepo palipo mwenyewe hakuna kitu, yaani wameondoka navyo kabisa, hakuna kupokuwa. Nimerudi, yaani umerudi kuru kabisa, ipo umerudi wewe. Sasa wewe siondoke, subiri wewe, jaribu umerudi na nguvu yake au umerudi tu wewe bila sola? Ngoja subiri, tujaribu kwanza.
Wewe chizi, eh? Unaongea maneno gani? Wewe unajielewa wewe?
Mtoto na sio mtoto, tukajaribu vitu kwanza.
Hebu niache huko. Wewe chizi, eh? Hizo pombe zako peleka huko.
Umeenda wapi sasa? Wewe unaonekana umeondoka, ila pochi ya mbali wako mimi umerudi tena kujaribu mbele kwa 3,000 sipo mfukoni, sina habari. Nenda kujaribu moto umerudi huo. Ah, moto umerudi.
Usiku haongei, lakini unajua kila kitu. Siri za damu hazifichiki milele. Baba alikuwa ngome yangu, sasa ni hofu yangu. Nyumba imekuwa gereza, sauti zimepotea ndani yangu. Nilikimbilia porini, nikilia na kivuli changu, nikikataa dhambi ambayo siwezi kuifanya kamwe. Nimebeba maumivu yasiyo na
Huyu mtoto atakuwa na wote huu jamaa anaogopa.
lakini dunia imenigeuza kuwa mpweke wa giza. Je, kuna mtu atasikia kilio changu au nitapotea kama upepo wa usiku? Ninakimbia kivuli cha damu, ninajificha kwenye mikono ya giza. Nisaidie.
Yes. Yes. Oh yes. Yaani mimi nakutafuta ndani kule, nafika hadi chumbani kwako, kumbe uko huku. Hii tabia umeanza lini?
Baba, mimi nafahamu fika kama ndio baba wa mamangu mzazi. Baba, ni bora uniue kuliko kunilazimisha. Iko kitu nachotaka kukifanya.
Unasemaje wewe mtoto? Hivi unachoongea unakisikia au? Upuzi wao sasa usikie. Hebu nyanyuka kwanza, nenda ndani. Nyanyuka! Utake usitake, lazima jambo langu litimie. Labda sio mimi atalimo.
Tulimpa kiti kwa imani, akaligeuza kuwa silaha ya mateso. Tulimuita kiongozi wetu.
Shoga yangu, je, shughuli suka nitasuka au vipi? Na mpaka dakika yetu sielewi.
Kwani usisuke?
Shemeji yangu kimwake, kila nikimuomba hela ananipiga saundi, nikimwambia naomba 2000 anakupigisha saundi za nyuma zilizopita, siku hizi za zamani, siku zilikuwa na nini, yaani mpaka sasa simuelewi mpaka dakika hii. Yaani nikimwomba hela ndogo ndogo za matumizi anakunyima, nikiomba hela ya sabuni anakunyima, anakwambia njoo baadaye. Baadaye ukienda anakwambia tena subiri baadaye, kuna mtu ananipigia simu ananiletea hela yangu. Yaani simuelewi shoga yangu mpaka sasa hivi.
Sasa shoga yangu, mimi na watu ya kufanya. Wewe achana naye, tafuta mwingine.
Niachane naye.
Wewe achana naye, unaonaje? Wewe achana naye, tafuta mwingine anayekupa hela.
Hasa mtu kama huyo kazi gani? Ukimwomba la sabuni hakupi,
Ukimwomba hela ya kusuka hakupi. Unategemea nini?
Shoga yangu, kuachana naye itakuwa siwezi. Sababu nampenda kimwake.
Sasa kama unampenda, hizo lawama za kazi gani? Ah, penda. Mwisho ndio upenda jiwe. Ah, ndo kege.
Mai! Wewe Mai wewe! Samahani.
Bila samahani.
Kwema?
Kwema.
Safari ya wapi?
Naelekea hapo msituni kutafuta kuni.
Katika msitu wa Nyamkongo?
Eh, ni huo huo.
Labda tu nikwambie kitu.
Ni kitu gani hicho?
Mimi ningekuomba uahirishe safari hii na urudi nyumbani. Aidha lingekuwa jambo la busara na bora zaidi kama kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata kuni, bora uende huko, lakini si humu.
Kwani kuna nini? Mbona unanitisha?
Sio kila kitu unachokatazwa lazima uambiwe na sababu. Maana hata wazee wetu wa zamani walitukataza kukalia kimya, lakini hawakutuambia kwa sababu gani. Labda tu nikwambie, yale maji yaliyofanya yai kuwa gumu ndio maji yale yale yaliyofanya kiazi kuwa laini.
Mbona unaongea kimafumbo sana? Mpaka sasa nashindwa kuelewa una maana gani.
Kama unahitaji kuelewa nini maana ya mafumbo yangu, basi nikuombe urudi nyumbani na
Mbona sijamuelewa ana maana gani? Kwa niende au nirudi? Ngoja nirudi tu, maana watu wengine midomo yao inanuka.
Haya maumivu nayoyapitia, Talimu kanishawishi vibaya sana. Uganga wangu leo unaonekana kama kivuli. Nimekuwa mganga, lakini mganga jina, nimekuwa tapeli, awadanganya tu wana kijiji. Haya yote sababu ni Talimu. Subiri naye apitie mazito, lazima akutane nayo. Nitampelekesha vile ninavyotaka mimi, ila wakati huo napambana nguvu zangu ili ziweze kurudi.
Mizimu imemkata mganga, mganga amekuwa mungongo, mganga, mganga, mganga tapeli, mganga, mganga amepoteza cheo, mganga, mganga sababu ya tamaa, mganga, mganga.
Dada Mai. Dada Mai. Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu.
Mbona upo unapanga tu? Kuni ziko wapi? Maana nimepita kwa bibi, nimeambiwa umeenda kukata kuni.
Wewe acha tu mdogo wangu. Yalionikuta huko, acha tu nifike nyumbani kwanza.
Dada, kuna nini?
Wewe twende nyumbani, nitakuhadithia tukifika.
Uliniambia mimi ni binadamu kama wewe. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ndiyo, kwani mwenyewe huoni? Maana una macho kama mimi, una miguu kama mimi, unaongea kama mimi. Kila kitu umefanana na mimi.
Tangu niishi katika huu ulimwengu, sijawahi kuishi na viumbe kama nyinyi. Hivyo unanishangaza kuniambia mimi ni kiumbe kama wewe.
Kwani wewe unavyojiona ni kiumbe gani?
Mimi sijui ni kiumbe gani, maana nina uwezo wa kugeuka kila aina ya kiumbe kinachoishi katika huu msitu.
Kila kiumbe? Kwa hiyo unaweza kujigeuza hadi paka.
Ndaba na vituko, ndaba huyo ndaba kielele. Ndaba huyo ndaba na vituko, ndaba huyo ndaba kielele. Ndaba huyo ndaba.
Ah, Feti, mambo. Nakusalimia Feti. Unaelekea wapi bwana?
Naenda hivi mara moja.
Ah, basi nilikuwa kama bahati au kama zari kukutana na wewe, kwa sababu muda mwingi nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe, sema nakosa. Ila leo kwa vile hapa sehemu nzuri na sehemu nzuri, naomba unipe kama dakika 5 4, Feti, 5 4 niongee na wewe.
Ongea na kusikiliza, maana nina haraka kweli.
Sawa, haina shida. Mimi na jambo moja nataka nikwambie, sababu siku nyingi sana nilikuwa natafuta nafasi nikawa nakosa, ila leo naona kama bahati na imetokea kama fursa kidogo hiyo. Mimi ombi langu moja au nilikuwa nahitaji kwamba mimi nimetokea kukupenda wewe, kwa sababu siku nyingi ninapokuonaona yani ulikuwa unanichanganya kweli kweli. Sasa ilipotokea nafasi kama hii hapa, yani naona kama jambo jema, na najua unaelewa kabisa mtu kwamba enda na hivyo na mimi nimekufa, nimeoza, yani nimefanya kila kitu juu yako. Naomba unipe nafasi yani kidogo tu, kwa sababu
Hebu tulia kwanza, mbona unaongea sana? Yaani sikuelewi maneno yote uliongea hapa, hakuna hata moja nilokuelewa. Naona nipotezea muda tu.
Ndaba huyo ndaba na vituko, ndaba huyo ndaba kielele.
Nimeshushuliwa hivi. Endelea kulingalinga mama Ashura na mipaka. Endelea kulingalinga na mapozi yako.
Huyo ndaba kielele. Ndaba huyo ndaba na vituko, ndaba huyo ndaba kielele. Ndaba huyo ndaba na vituko, ndaba huyo ndaba kielele.
Wakuu, nimekuja mbele yenu kuja kuomba msamaha. Naomba mnisamee. Najua nimekosea. Nawaomba chonde chonde. Nimekosea kijana wenu, naombeni msamaha wenu. Naomba mnirudishie nguvu zangu. Na nawaahidi mkinirudishia nguvu zangu sitafanya kama nilivyofanya mwanzo. Sitakuja kukosea tena. Nimekuja kukiri mbele yenu. Naomba mnisamehe.
Hivi huo